Hello. Mara habari yako? Salama, ungenipa dakika 10 hivi ningekushukuru. Nipo karibu.
Kitegeeza bw'ona infection kajja.
Sasa Mariam kutoka Uganda, unatuma vipimo havina tarehe, havina saa, unatuma kipimo cha dakika 2. Hii maana yake nini sasa? Habari yako?
Halo.
Habari yako?
Salamu alaikum dokta.
Waalaikum salam. Tuma kipimo kwa kilicho na tarehe na saa ndo nitumie. Na nafurahi unatuma kila baada ya muda unaotaka, lakini haina tarehe, siwezi kupokea kipimo hakina tarehe na saa.
Oh, ngoja nitumie risiti ya kuna tarehe, ngoja nitumie risiti ya.
Weka iandike hapo kwenye kipimo. Wewe umepima wapi?
Shukrani. Nimepima kwa kuna kliniki iko karibu yangu, nimeenda huko nikapima.
Sasa ungeweza kuomba ukaniandikia hapo tarehe ili nifuatilie nione. Hii ni siku ya ngapi tokea uanze kutumia dawa?
Sawa sawa. Nianza Ijumaa ndio nianza kunywa dawa.
Ile mpaka leo ni siku ngapi?
Leo siku ya
Siku ya saba. Okay, basi nitumie kipimo chote hicho nitizame, baadaye nitatizama. Okay.
Sawa.
Dawa unatumiaje?
Na
Dawa unatumiaje?
saa 12 asubuhi nakunywa maji lita 1.
Mm. Mhm.
Saa 1
Mm.
nakunywa ile tea chat ile ya chai kikombe kimoja, nachemsha napata kikombe kimoja, naweka kijiko kimoja, nachemsha napata kikombe kimoja.
Mm.
Kwa hiyo tupo wawili, tunaweka vijiko viwili,
Mm.
tunakunywa hiyo saa 1.
Mm.
Saa 2 tunakunywa 4 in 9
Mm. Mm.
na uji mwepesi tunachanganya, tunakunywa kikombe kimoja.
Mm.
Saa 3 tunakunywa 4 in 5, tunaweka kijiko kidogo kimoja, kama tupo wawili tunaweka viwili, na tunaweka na maji kiasi ambacho vikombe viwili na nusu kwa kijiko kidogo kimoja, unachemsha unapata kikombe kimoja na nusu, unachanganya na asali mbichi kijiko kimoja, unakunywa.
Mm. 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 Mm.
Hiyo ya 4 in 5 inajirudia saa 9 kamili na saa 3 usiku.
Sasa unaona kipimo chako
Ndio.
tofauti na vile vipimo ulikuwa unapiga picha, ukitizama utaona tofauti kubwa. Sasa hivi iko wiki.
Very seriously issue.
Kwa ukitumia dawa kibobeshaji tu lazima itachemka.
Hebu tuangalie na hii hapa ile tulio piga siku ile tarehe 9. Good results today. Okay. I think God will be with me. Naona hii ni ya tarehe 9, siku ile nilikuja na mke wangu mwezi wa 7, mwezi huu.
Mm. Mm.
Ilikuwa saa ngapi? Saa 5:53.
Unaona tofauti iliyokuwepo.